Tuanze na hili. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kiongozi wa chama cha Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka walifanya mkutano wa dharura ili kutatua mgogoro ya ndani inayoumbisha muungano wa upinzani. Kitovu cha migogoro hiyo ni hisia za baadhi ya viongozi wakuu wa upinzani wanaohisi kuwa kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua anatumia mabavu kupita kiasi kufuatia wito wake kwa vyama vya kisiasa kuvunjwa na kujiunga na chama chake. Na kama anavyoripoti Chris Thairu, mkutano huo pia ulichunguza njia ya kuwashawishi viongozi wengine wa upinzani kama Gachagua na Martha Karua kujiunga na chama cha muungano wa Azimio ambacho wanajaribu kukifufua.
Kwa siku mbili zilizopita, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amekuwa akiwasiliana kikamilifu na wanasiasa kutoka upinzani ili kujikita na kujenga timu imara itakayopambana na Rais William Ruto kwenye debe mwaka ujao na kufufuliwa kwa chama cha muungano wa Azimio. Hata hivyo, kuna vikwazo. Moja ni hisia za viongozi wengine kuwa kiongozi wa chama cha DCP ni mnyanyasaji na amekuwa akilazimisha vyama vingine vya kisiasa kuvunjwa.
Rigathi Gachagua, sisi kama makabila madogo, we are feeling that you are intimidating us. We want to tell you, Rigathi Gachagua, while we have tremendous respect for you, sisi tunataka tukae kwa meza kama equal partners.
Have you ever had a king from Mount Kenya? Have you ever had one? No. We don't have kings.
You formed your party the other day. You found these parties in existence. What has prompted you to think that they should dissolve and join this new outfit?
Ni kutokana na hali hii iliyomshinikiza Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuitisha kikao cha dharura nyumbani kwake Ichaweri na kuhudhuriwa na Kalonzo Musyoka. Kwa mujibu wa vyanzo vya ndani, mkutano huo ulichunguza njia za kuwasiliana na kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua ili kumwomba apunguze ukali na kuruhusu vyama vingine kujitangaza, hatua ambayo inaonekana Gachagua alikuwa tayari amewatangulia.
Kutoa rais kwa ofisi ni kazi. So come we work together. Na muuze chama. In fact, I'll talk to Muturi aalike vyama zote ile iko hapa mlimani, wale tunasema one term. Tuongee, tukubaliane, how do we work? Eh?
Mada nyingine muhimu iliyojadiliwa na viongozi hao wawili ilikuwa ni kuunda utaratibu wa ndani na kutatua migogoro ndani ya upinzani badala ya viongozi kupigana hadharani, hatua ambayo vyanzo vya ndani vinaamini itampa Rais William Ruto fursa ya kugawanya upinzani zaidi.
It being understood, I was given the mandate to reach out so that we can fast track the formation of this new coalition.
Mkutano wa Kalonzo na Uhuru umekuja siku moja tu baada ya kiongozi wa Wiper kukutana na Gachagua asubuhi ya Jumanne, ambapo ripoti zinaeleza hawakukubaliana katika masuala kadhaa ikiwemo kujiunga na muungano wa Azimio, jambo lililopelekea kufanyika kwa mkutano wa dharura. Kalonzo aliomba Uhuru aitishe mkutano na viongozi wengine wote wakuu, ombi ambalo rais mstaafu alikubali, lakini hakutoa tarehe. Mara ya mwisho rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikutana na viongozi wa upinzani ilikuwa tarehe 1 Aprili mwaka huu katika mazishi Kirinyaga, ambapo aliwataka wawe na umoja na kuhakikishia msaada wake. Chris Thairu, KTN, Nairobi.